Online TV.
Leo ndio siku yangu rasmi ya kuanza kazi. Nachoomba kutoka kwenu ni ushirikiano. Nilikuwa nakuja katika nafasi nyingine, leo nakuja katika nafasi nyingine. La msingi ushirikiano, tuchape kazi, tuwatumikie wananchi wa Arusha, lakini vile vile tuhakikishe kabisa kwamba yale ambayo Mheshimiwa Rais anayataka kutoka kwetu, ambayo ni utumishi uliotukuka, tunayatekeleza. Sawa sawa jamani. Mungu atubariki sana.
Nimpongeze Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa uteuzi alioufanya na kwamba yeye ndiye mkuu wa serikali na vile vile ndio mkuu na jemedari wetu wa majeshi katika nchi yetu ya Tanzania, kwa maana Tanzania bara na visiwani. Niseme kwamba sisi kama madc katika mkoa wa Arusha tunampokea Mheshimiwa Idi Kimanta Idi ambaye sasa ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, na kwamba sisi tupo tayari kushirikiana naye kama tulivyokuwa tukifanya ushirikiano tuliokuwa nao pamoja na Mheshimiwa Mashaka Mrisho Gambo, na kwamba yeye ndio kiongozi wetu, ndio mkuu wa serikali katika mkoa wa Arusha, na tutapokea maagizo na maelekezo atakayoyatoa wakati wote, lakini pia sisi tutakuwa tayari kutoa yale ambayo tunaona kwamba yanastahili kumfikia Mheshimiwa Rais kupitia kwake. Kwa hiyo tutatoa ushirikiano kwa 100%. Hilo nina hakika nalo kwa sababu tumefanya hivyo kabla na tutaendelea kufanya hivyo na hatuna sababu ya kutokufanya hivyo. Kwa hiyo kwa kifupi tu niseme pia nimpongeze yeye Mheshimiwa Idi Kimanta kwa nafasi hiyo aliyoipata ya ukuu wa mkoa, na ninafahamu namfahamu yeye kwa ukiacha kwamba kabla mimi sijawa mkuu wa wilaya, lakini nimemfahamu pia kabla amekuwa kwenye Chama cha Mapinduzi, lakini amekuwa kwenye serikali na baadaye akateuliwa kuwa mkuu wa wilaya tokea alipoanzia kule Nkasi katika mkoa wa Rukwa. Kwa hiyo ninamfahamu kwa muda mrefu, ni mtu mwenye busara, mwenye hekima na ni mtu ambaye anapenda ushirikiano, na tumekuwa na ushirikiano mkubwa, ukiacha ushirikiano katika kazi, lakini pia tumekuwa na ushirikiano binafsi katika mambo hasa yanayohusiana na jamii. Kwa hiyo nina hakika kwamba kwa ushirikiano huu ambao tutakaompa na yeye atakaotupa, tutakuwa pamoja naye tukishirikiana pia pamoja na chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ambapo mwenyekiti wetu Mheshimiwa au ndugu Zerote ambaye ni mwenyekiti wetu wa mkoa pamoja na kamati yetu nzima ya mkoa ya siasa. Sisi kama viongozi na sisi kama viongozi wa serikali tumeendelea kushirikiana nao bega kwa bega. Kwa hiyo hilo sina wasiwasi nalo mpaka sasa.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupatia tena kiongozi wa mkoa wetu wa Arusha, na sisi viongozi wa dini tuko tayari kushirikiana naye kuhakikisha ustawi wa wananchi wa mkoa wa Arusha unakuwa mzuri kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Pia tuko tayari kusaidiana naye pia katika vita hivi dhidi ya ugonjwa huu wa corona ambao ndio unaishiaishia. Sasa tumalizie malizia na kiongozi mpya aliyekuja.
Mimi naitwa Bwana Hassan M. Ismail, ni mwanakamati wa Njume Hakimu ya Mabohora hapa Arusha, dhehebu ya Bohora. Leo hii tumekuja hapa katika ofisi ya mkuu wa mkoa, tumekuja kumpokea rasmi mkuu wetu mpya ambaye ameteuliwa na Rais, Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, na ujumbe wetu ni huo tu, tutakuwa naye bega kwa bega katika kujenga, katika kuendeleza maendeleo yetu ya Arusha na kwa ujumla ya Watanzania wote.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.